Wa kufanya kuwe hai tena. Haleluya! Bwana hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Haleluya! Mstari wa 7, Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha. Haleluya! Hushusha chini tena huinua juu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani upate kujua Mungu ako na uwezo kwenye maisha yako. Mungu ako na uwezo wa kufanya vitu kwenye maisha yako isiyo ya kawaida, na ndiposa unaweza kuona wakati huu tunapoendelea na maombi ya ukombozi wa hali yetu ya kiuchumi, lazima uchumi wako ukombolewe, lazima biashara yako ianze kustawi, lazima kazi yako ianze kuleta manufaa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Unajua, wacha nikwambie, uchumi ukiwa mbaya, hata biashara ukiifanya haikupatii motisha wa kuifanya. Baada milango kufunguka, atakupatia hazina za gizani. Haleluya! Mali zilizofichwa sehemu ya siri, mali zilizofichwa mahali pa siri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pa siri upate kujua ya kuwa yeye ni Bwana. Haleluya. Nami nitakupa mali za mahali pa siri upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana. Mungu atafungua leo kila kitu chako. Nasema kila kitu yako. Sema kila utajiri wako. Sema kwa ujasiri, kila utajiri wako mahali umewekwa katika milango ya shamba, katika eneo za siri, kila mlango mahali umewekwa katika eneo ya siri, leo natangaza hiyo mlango leo ikavunjike, leo ikabomoke, kizuizi changu, kizuizi changu leo kikaondoke katika jina. Pigie Bwana makofi mazuri. Bwana asifiwe. Unaweza keti tena. Kuna kitu chengine, kuna hatua nyingine ya mwisho. Sikia, tajirisha. Kwa hivyo ni kuonesha utajiri unatoka kwa Bwana. Haleluya. Na ukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:18 inasema ya kwamba yeye anatupatia nguvu za kupata utajiri. Mungu anatupatia nguvu za kupata utajiri. Kwa hivyo kumbe utajiri mpaka Mungu akupatie nguvu. Tena Mungu hutajirisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongea na mtu ambaye anaona mambo yake yamepindana, anaona hali yake haijakaa mzuri, lakini pokea utajiri katika jina la Yesu. Nasema Mungu aachilie roho ya utajiri. Naongea na mtu, Mungu aachilie roho ya utajiri. Hiyo ameni ni ndogo, si ya matajiri. Nasema Mungu aachilie roho ya utajiri. Haleluya. Mungu aachilie roho ya utajiri. Wacha nikwambia kwamba utajiri ni roho, umaskini ni roho. Haleluya. Hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama roho ya umasikini, ambayo ndio inaitwa na kazini yake roho ya ufukara. Haleluya. Umasikini, mtu ambapo ana roho ya umasikini, maisha anayoishi ni maisha ya aibu, maisha ya aibu, maisha ya madeni, maisha ya kudaiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tumekuja kumwambia Bwana ainue kiwango cha kiuchumi katika jina la Yesu. Sema Bwana, inua uchumi wangu. Sema Bwana, inua hali ya kiuchumi. Sema Bwana, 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 Bwana fanye nini? Kuna kitu nataka Bwana fanye. Haleluya. Sema Bwana, nipe upenyo kwa kiuchumi. Nipe upenyo wa uchumi. Mungu anapokupatia upenyo wa kiuchumi ni kwamba kila mlango unafunguka. Jina la Bwana libarikiwe. Namba hiyo 8.
Humwinua mnyonge
Humwinua mnyonge Hebu ongeza sauti.
kutoka Humwinua mnyonge.
Umuinua mnyonge toka mavumbini, humpandisha mhitaji toka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamuinua mnyonge toka jaalalani, toka chini. Kwa hivyo kwenda juu inahitaji Bwana. Haleluya. Nasema Mungu anamuinua mnyonge toka chini, toka mavumbini, na mkalishe na wafalme. Wakati uchumi unakuwa, basi unapata ya kwamba Mungu kuna viwango anakuongeza. Wakati uchumi wako ni mzuri, utapata heshima. Haleluya. Mtu aliye na uchumi mzuri hupata heshima. Bwana Yesu asifiwe. Uchumi ni roho. Mtu asikudanganye. Biblia inasema, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu kile cha Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 3 inasema nini? Sikia, nataka uelewe uchumi ni kitu gani. Uchumi ni roho. Haleluya. Waefeso 1:3 inasema nini?
Efeso 1:3. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki na baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Yesu Kristo.
kwa baraka za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Atukuzwe Mungu, yani huyu anamtukuza Mungu aliyetubariki na baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Kuna baraka za rohoni katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho ndio watu wengi urithi wao umekamatwa, ndio watu wengi afya yao imekamatwa, ndio watu wengi uchumi wao umekamatwa. Lakini jioni ya leo tuko hapa kufanya vita ya kwamba kwenye ulimwengu wangu wa rohoni hali ya uchumi wangu ukawachiliwe katika jina la Yesu. Sema, Bwana nisaidie. Kuanzia leo katika somo hili hali yangu ya kiuchumi ikaweze kuimarika katika jina la Yesu. Kuanzia leo hali yangu ya kiuchumi ikaweze kuimarika. Roho wa Mungu ambaye analeta uisho akaniuishe katika eneo la kiuchumi katika jina la Yesu. Chapie Bwana makofi mazuri. Haleluya. Eneo la kiuchumi lazima ujue kuna siri hapo. Mstari wa 8 anasema humwinua mnyonge toka mavumbini. Ni Mungu anaweza akakuinua, hakuna mwingine. Humpandisha mhitaji, anayehitaji atapandishwa. Kama leo unahitaji utapandishwa. Naongea na mtu, kama unahitaji utapandishwa. Anasema atakupandisha kutoka jaani, kutoka hapo chini, ili awaketishe pamoja na wakuu, akawarithishe kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana. Haleluya! Misingi ya dunia iko na nani? Na Bwana. Nguzo za dunia ziko na nani? Na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naye humweka naye ameuweka ulimwengu juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie kuna kitu kimoja. Nataka uelewe ya kwamba kila jambo ambalo liko kwenye maisha ya wanadamu, kama Mungu atukuzwe katika ulimwengu wa roho kwa yale anayofanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo inasema ati basi atukuzwe yeye, atukuzwe yeye anayeweza kufanya haya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo gani? Kupita kawaida. Ni mambo ambayo yanabeba uzito. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Mungu wa kutukuzwa. Yeye ni Mungu ambaye anafanya njia. Yeye ni Mungu ambaye anafanya mambo yasiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sikia ile 1:3 inasema nini? Waefeso 1:3, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki na baraka zote za rohoni. Aliyetubariki na baraka zote. Baraka ni za kiroho. Kama kwenye ulimwengu wako, tuombee yale yanaitwa maongeo ya nchi. Maongeo ya nchi ni ardhi.
Ni eneo ambalo unakanyaga limelaaniwa. Tuko pamoja? Mchanga wako umelaaniwa. Hauwezi ukatoa kitu ukakifurahia. Unatoa na unakula na hofu. Unapata haki yako lakini hauili kwa furaha. Unakula kwa mateso. Unapata uchumi wako unakwenda na magonjwa. Hayo yanaitwa maongeo ya ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu kile cha Waamuzi mlango wa 6 tunaweza kuona wana wa Israeli walipitia tatizo kubwa sana katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Walipitia hali ngumu sana kwenye maisha yao wana wa Israeli. Mlango wa 6. Waamuzi mlango wa 6 nasoma 4, 5 na kuendelea. Wakapanga marango juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zozote, kondoo, ng'ombe wala punda. Bwana Yesu asifiwe. Maongeo ya nchi. Hii ni hali ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize vizuri. Uchumi wako unaweza pigwa na mahali umetokea. Ukiwa Voi unaweza ukang'ang'ana, kumbe maongeo ya nchi inakuita. Bwana Yesu asifiwe. Mahali umetoka kwenye shamba, mahali umetoka katika nyumba ya baba yako. Hii ndio ilitesa akina Gideoni. Maongeo ya nchi. Gideoni alikuwa anajipepeta. Gideoni alikuwa amejificha kwa sababu Biblia inasema mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu yao. Ni kwa sababu kulikuwa na madhabahu ambaye inasababisha uchumi wao unapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ilisababisha maongeo ya nchi. Ni mahali umetoka, mahali umezaliwa, Mtaita, Mkamba, Mjaluo, Mgiriama, Mkisii, kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali umetoka kuna madhabahu inaweza kuwa inakumonita ukiwa Voi, inakupiga, hauwezi kupenya, mambo yako inaharibika, unaomba, unauliza ni nini, kumbe maongeo ya nchi. Nisomee hapo dada Josephine kama umepata.
Wakapanga malango juu yao
Wakapanga marango juu yao na kuyafanya nini?
na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi. Na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi.
Na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi. Yaani kuna vitu vimeharibiwa, hakuna baraka inatoka pale. Maongeo ya nchi yameharibiwa, maongeo ya nchi yamechafuliwa. Kwa nini yameharibiwa? Kwa sababu baba zetu walijenga madhabahu na ndiposa iliweza kupiga akina Gideoni, maongeo ya nchi. Mpaka Mungu akamwambia Gideoni, hamtatoboa, nenda ukaangushe miungu ya baba yako, nenda ukaangushe lile ngome, nenda ukabomoe lile sanamu la baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maongeo ya nchi, wanalima lakini hawali kwa furaha, wamejificha, wanakaa hawana kwa furaha. Maandiko yanasema wakamlilia Bwana. Haleluya. Hey, hao watu waliteseka jamani. Ngoja tuone. Natamani kidogo nijaribu kuileta tuelewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikia, maongeo, tuko pamoja. Wakapiga marango juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi. Kinini wanaharibu? Wanasema watoto wa iboma wasiolewe, watoto wa iboma wasifanikiwe. Kama kuna kitu shetani hupigana ni juu ya mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Maana wanajua hali yako ya kiuchumi ikiharibika, hakuna mahali unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Uchumi wako kama umeharibika, hakuna mahali unaenda. Hakuna, huwezi fanya chochote. Unatamani vitu lakini hauwezi kupata kwa sababu maongeo yameharibiwa. Haleluya. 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 Hata ufikapo Gaza, wala sikia, hawakuacha katika Israeli riziki zozote, kondoo wala ng'ombe Ongea yakiharibika, hakuna riziki na wacho katika boma. Riziki, si ndio amesema hivyo dada? Hebu soma tena wewe.
Wakapanga malago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza, wala hawakuacha katika Israeli
Hata fikapo Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwa.
riziki ziuazo zote.
Ngoja nikwambie, Israeli ni watu waliookoka, si watu wa mataifa, ni watu waliookoka. Lakini kulikuwa na madhabahu katika boma linawapiga, hawabarikiwi. Adui wa mkono wa Midiani, Biblia inasema mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu yao imekamatwa, wameharibu maongeo. Maongeo ni mahali chemchemi yako ya baraka inatokea, ama mashina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vyanzo vyako, sosi yako, chanzo si ni sosi, mahali kunatokea chemichemi za baraka. Pale wameharibu, ni uchafu wameweka, hakuna tena baraka, haitoi. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wakienda kama Nairobi, wanaenda wanapotelea huko, wakirudi wanarudi siku ya mwisho. Wengine wanarudishwa na jeneza, wengine wanarudi baada ya muda, amerudi, alikuwa kazini, baada ya muda kurudi, anaanza kukua vibarua na watu ambao wamekaa mashambani miaka yote. Bwana Yesu asifiwe. Njoo nilimie mboga zangu, kuja unipalilie upate unga. Na huyu ni mtu alikuwa na kazi nzuri, alikuwa mwalimu, alikuwa anafanya kazi nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu si yeye, si kwa maana akili, lakini kuna roho katika ulimwengu wa roho imempiga, hawezi akastawi, hawezi akaendelea, anaishi hivyo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nisikize, uko hapa lakini uko connected na kwenu. Tunapokata hapa inakatika kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maunganisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Ezekieli 16 kuanzia 1, anasema hey, Bwana Yesu asifiwe. Neno la aibu sana. Ezekiel 16. Sijui kama tutarudi hapa baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi kukufundisha hiyo lakini nataka niregelee tena. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. 16 ni hatari. Inasema nini? Jina la Bwana libarikiwe. Sikia. Haleluya. Sikia 4. Na katika habari za kuzaliwa kwako siku ile uliyozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala haukuoshwa kwa maji, hukusafishwa, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala haukutiwa katika nguo. Haleluya. Huyu mtu namba 1, kitovu yake haijakatwa wala hakuoshwa, yaani yuko vile na majanaba yake, hakuwekwa ndani ya nguo. Yaani, alafu mstari unaofuata ndio kisirani kabisa. Angalia vile nasema mstari wa 6, hapana jicho lililokuhurumia ili kutendea lolote lililo lolote la mambo haya kwa huruma, kwa kuhurumiwa, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika. Sasa roho ya kuchukiwa ndio inatokea hapo. Ha? Mnahitaji Kiingereza roho ya kuchukiwa? Jamani, hebu iongee kwa ujasiri. Sema roho ya rejection bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unarejectiwa kila mahali. Maana ni nini? Wewe unaanza kupigana, kumbe ni shida ni wapi? Uko connected. Kitovu hakikukatwa. Haukuvalishwa nguo. Hakuna jicho lilikuhurumia. Wacha nikwambie, kama hakuna jicho lilikuhurumia, hakuna mahali bosi atakuhurumia. Hakuna jicho. Hebu soma hiyo 5 ndani. Nafikiri watu hawajaangalia.
Amen.
Soma 5.
Hapana jicho lilikuhurumia.
Hapana jicho. Unajua, ngoja nikwambie. Biblia inasema, sikiza. Nisikize vizuri. Musa wakati mama yake aliona imefika mwisho, alimweka kwenye safina akasema, akamwachilia. Tuko pamoja? Akiokoa roho yake. Lakini Biblia inasema wakati wale wafanyikazi wa binti Farao walikuwa wakioga wasichana, wakaona kakitu. Wakasema ile ni nini? Wakaenda wakaona mtoto.
Walipomleta kwa binti Farao, Biblia inasema mtoto yule alipata kibali, alikuwa mzuri, hata binti Farao akampenda, akamuokoa, akasema huyo atakuwa mtoto wangu. Haleluya! Nitafutieni. Alafu katokezea kasichana ambao ni sister Musa, lakini ajifanya kama alikuwa anapita, anashangaa akasema jamani, sijui tapata mwanamke wapi ambaye ananyonyesha. Kale kasichana kakatoka akasema Waibrania wameua watoto wao wengi, najua mmoja ambaye anaweza kumnyonyesha. Akaenda kaleta mamake Musa. Bwana Yesu asifiwe. Mamake Musa akanyonyesha mtoto wake. Sasa tena mwenyeke Musa, yani ananyonyesha mtoto wake tena analipwa, na mtoto wake tena analipwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaona favor ya God ikikaa juu yako unapendeka. Haleluya. Na Biblia inasema Musa akalelewa Misri kama mmoja wa wana wa binti wa Farao. Alikuwa na heshima. Musa akipita watu wote wanakuja, mtoto wa Farao huyo, binti Farao, hata hajawahi zaa, lakini huyo, usiguse huyo. Kama unataka kazi yako iwe salama, wachana naye. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia magari yametokea sasa hivi na kijana Ruto, polisi wakiona wenyewe wanakauka. Hata hataki kuuliza leseni iko. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa wewe fikiria, inasema hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote lililo mambo ya hayo kwa kuhurumiwa. Yaani hakuna jicho jamani, kama mtoto ameolewa amezaliwa, hata hakuna wachawa namna hiyo. Hata wanamsonya, hata mtoto haoni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanasikia kukula kijembe. Haleluya. Sasa kama wewe hata jicho alikukurumia kwenu, alafu unakuja kwenye mji, ndio mji utakurumia? Kila mtu anakuangalia, ho hoi hoi hoi. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka unasema mimi niko na roho ya rejection, hakuna mtu anataka. Mimi naona kila mtu ananikataa. Kama kuna roho ya rejection. Next week tuko na maombi yale ya 3 days. Sawa? Tutakuwa tunajifundisha hivyo, tuna reject hapo. Hallelujah. Revival ya 3 days. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sana tunamalizia na Holy Communion. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jua kwamba kuja katika mikutano ni advantage ni kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu zingine zimekuandama. Bwana Yesu asifiwe. Kijana wangu Sultani, unaweza kuwa umetoka Kisumu huko ni Homa Bay, lakini Homa Bay inakufuata mpaka hapa. Sasa kuna vitu tunakata hivi, maana Biblia inasema tunatenganishwa na vitu zetu za mila, tunatenganishwa na madhabahu za mababu na manyanya. Hata kama unajua, Bwana Yesu asifiwe, unajua vile madhabahu inatesa watu, unajua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa muda wangu ni mfupi, ningekuonyesha uweze kuona kwa nini kuna maisha unaishi ambayo hata ukiomba upati majibu. Ningekuonyesha, lakini naweza kukuelezea tu, nitakuja kuonyesha kama tu wiki ijayo. Kuna mtu anaitwa nani? Kuna mtu anaitwa Naamani. Naamani alipokuja kwa Elia, Bwana Yesu asifiwe, akaja akaponywa, alafu akatoa zawadi. Alipotoa zawadi akaambiwa, sisi hatuna. Kuna jamaa mmoja anaitwa Gehazi. Mnamjua? Jamani, mnamshamsikia Gehazi? Alikuwa nani? Mfanyikazi wa nani? Wa Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Akanyepanyepa akakimbia, akaambia brother. Watu wakasema, kamtu kafupi kanatoa vumbi ni gani? Ni mtu. Ni mtu. Tena anakaa kama yule mfanyikazi wa yule jamaa yule. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema vipi, kuna amani? Kuna amani bwana. Mlipoondoka tu wageni wametokezea. Bwana akaniambia, Nataka tujifundishe kitu pale kwenye kitabu cha Isaya. Haleluya, haleluya, haleluya. Uchumi ni malango yako yawe wazi daima. Katika eneo la kiuchumi kuna watu ambao milango yao imefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 9 unasema hivi. Paulo anasema nimefunguliwa mlango mkubwa sana wa kufaa sana, lakini wako wengi wanaonipinga. Kwa kila mlango ambao, hebu nisome hiyo Wakorintho wa kwanza Wakorintho wa kwanza 16:9. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mlango ama kwa kila jambo liko na mlango. Jambo lolote la kiroho lina njia. Haleluya. Na ndiposa kuna milango mengine ukifungulia utaanza kupata mashambulizi. Ni mlango.
Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana,
Nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanaonipinga.
na wako wengi wanipingao.
Paulo anapoangalia katika ulimwengu wa roho, haleluya, haya ni mambo alikuwa anayaona kwenye roho, yani mambo ya rohoni. Anaona kuna mlango Mungu amefungua, lakini katika ule mlango kuna watu wanampinga asipite kwa ule mlango. Kuna vitu vinakupinga. Wakati mwingine unaona mlango umefunguka, haleluya. Unaona kuna mlango wa baraka, mlango wa kufanya biashara, mlango wa kuleta mtaji, haleluya. Lakini unakuta ule mlango wakati mwingine unakuwa na vita. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa kuna umuhimu sana wa kuombea eneo letu la kiuchumi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna umuhimu sana wa kuombea eneo letu la kiuchumi. Eneo la kiuchumi lahitaji kuombewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka simama kwa dakika moja. Sema Bwana. Isaiah 60. Naenda kwa haraka. Uchumi na malango yako yaweko wazi. Tuko pamoja?
Amen.
Mstari wa 11. Isaya 60 mstari wa 11. Nasema nini?
Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, yatafungwa
Hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna malango ya watu yamefungwa, lakini kuna siri moja ya kudai hayo malango yawe wazi ili baraka zianze kuja kwako. Nisikize vizuri. Utajiri hautoki kwenye miti. Kuna watu wameshikilia utajiri wako. Haleluya. Kuna watu wameshikilia utajiri wako. Kuna watu wameshikilia nafasi yako. Kuna mtu ameshikilia kazi yako. Ni kama mnielewe. Kuna mtu ameshikilia kazi yako. Kuna mtu ameshikilia biashara yako. Kuna mtu ambaye Mungu amemwandaa kupitia yeye atakuconnect ili ukaingie kwenye anga za kiuchumi uliofanikiwa. Haleluya. Kuna watu sasa hawawezi wakatufikia maana wamepingwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema tutakapoenda tukikombolewa, yale malango yatakuwa wazi. Haleluya. Na malango ya Mungu, Mungu wetu ni 24/7. Anapatikana masaa 24. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kama hivi tukienda sasa hivi anakuambia tumefunga mpaka kesho. Bwana asifiwe. Sikia Isaya hiyo anasema 11, malango yako nayo yatakuwa wazi daima. Sema kila mlango wangu leo ninatangaza chini ya sauti hii na chini ya upako huu na chini ya mafuta haya, malango yangu ya kubarikiwa yatakuwa wazi usiku wala mchana, hayatafungwa tena katika jina la Yesu. Chapie Bwana makofi mazuri. Malango yako, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Ili kwa nini asifungwe? Ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, ili watu wapate kukuletea. Kuna watu nataka nikwambie, kuna mtu ndio anaweza kukufikisha kwenye destiny yako. Anaweza kuwa yuko Uganda, anaweza kuwa yuko Kenya, anaweza kuwa yuko US, anaweza kuwa yuko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya maombi ni Bwana anakukutanisha na mtu ambao ni sahihi, ulikuwa ukingojea, anaweza wekeza. Hey, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna Wakati unalala njaa, kuna wakati mambo yametingana, lakini kumbe kuna mtu anasema natafuta mtu ambaye nitakayomthamini niwekeze. Bwana Yesu asifiwe. Na anajiuliza huyo ni nani? Atampatia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nakumbuka siku moja nilikuwa nimekaa na mzee mmoja mahali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule mzee, sikiza, nataka nikwambie ushuhuda ambao zinatendeka, na ndiposa uweze kujua Mungu ana uwezo wa kukubariki. Yule mzee akawa amepigika sana kimaisha, na alikuwa amepigika sana. Akaniambia, nataka kufanya biashara ndogo ya kama kagereji hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na akaniambia ombi langu ninaloomba angalau nipate shilingi 500,000 tu, niombee Mungu nipate 500,000. Wakati aliponiambia hivyo mimi nilicheka. Akaniuliza, mbona unacheka? Nikamwambia, umempimia Mungu 500,000, Mungu anaweza akakushangaza na mamilioni. Na sasa nakutabiria, wakati tumeketi, tulikuwa tumeketi chini ya mti, nakutabiria wakati ukiwa chini ya mti. Haleluya. Mungu atakushangaza, hautapata.